La shule ya sekondari Makurumla kudaiwa wanafunzi wake wamekuwa na matukio ambayo hayana afya kwenye jamii limetufikisha ofisi ya serikali ya mtaa wa Kimamba, ambapo humu mtaa huu hapa ile shule ya sekondari Makurumla iko ndani yake. Tunakwenda kukutana na mwenyekiti atuambie kiunagaubaga anachokifahamu kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini hatua ambazo amezichukua mpaka sasa. Awali tulifika katika shule ile pale ya sekondari kwa ajili ya kuzungumza na mkuu wa shule ile, lakini alisema siwezi kuzungumza chochote mpaka nipate kibali kutoka manispaa, kwa maana ya mkurugenzi ambaye ndo anamiliki shule zote katika manispaa ya Ubungo. Na hata tulipofika kule pia kwa mkurugenzi, mkurugenzi alitupa go ahead kwamba nendeni mkafanye mahojiano naye, lakini tulipofika huku mkuu wa shule alisema hawezi kuzungumza mpaka apate barua kutoka kwa mkurugenzi ndio ataweza kuzungumza kila kitu kuhusiana na swala hilo hapo. Tukawasiliana tena na manispaa kupitia PR wa manispaa ya Ubungo, ambapo alisema kwamba swala hili kwa sasa hakuna tena ushirikiano ambao unaweza kupatikana kati ya sisi na manispaa kwa sababu eti TAKUKURU wameshalichukua na wanaendelea nalo. Kwa hiyo wamefunga vyoo kwa sisi kuja kuzungumza. Tukasema sio kesi sana. Tumekuja hapa ili tumsikilize mwenyekiti, yeye anatuambiaje kuhusiana na hili, alafu mwisho wa siku tujue nini way forward kuhusiana na sakata hili. Sasa tuanze ndani tukamsikilize mwenyekiti kile ambacho atatuambia anachokifahamu kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Ibrahim Mselemu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kimamba, anafahamu nini kuhusiana na swala shule ya sekondari Makurumla?
Asante sana ndugu mtangazaji. Shule ya msingi, shule ya sekondari Makurumla, halmashauri ya Ubungo, kata Makurumla. Nipo mimi nikiwa kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kimamba. Katika shule yangu ina matatizo makuu yafuatayo, ambayo moja, utoro wa wanafunzi. Wanafunzi huwa wanakuwa mara kwa mara wanatembea mitaani ovyo, na huwa tunakuwa tuna siku zetu maalum ambazo tunafanya operation kamata kamata, na tunapokuwa tunakuwa na operation zetu kamata kamata, na tunajaribu kukamata kamata kweli, matokeo yake tunakuja kupata watoto ambao wengi wao ni watukutu, kumbe wameshafukuzwa shule, lakini wanarudi shuleni wanavaa uniform, ila wazazi ambao wa watoto wale wanakuwa hawajui kama watoto zao wameshafukuzwa shule. Hapa punde kuna vijana kama 12 katika operation yangu, wakati tulikuwa tunaikimbiza tumewakamata. Tulakuta nyumba moja kule Gombero kule Matombo, kuna muuza pweza mmoja ambaye anatumia vyumba vyake kukaa na watoto wanafunzi wenzie. Lakini baada ya kukamata wale vijana, nikatoa taarifa kwa mwalimu mkuu, nikampigia simu. Baada ya kumpigia simu mwalimu mkuu, mwalimu mkuu akaniambia watoto usiwalete shuleni, nenda nao wapi? Kwa ofisi ya mtendaji kata Makurumla ambaye yuko mtaa wa Kibesa. Na mimi nilifanya hivyo. Baadhi ya wale watoto ambao ndani yao kulikuwa kuna wengine wamesimamishwa shule, wameambiwa warudi mpaka siku ya kufanya mtihani mwezi wa 11. Na kuna mwingine msichana ambaye alikuwepo ndani ya hiyo nyumba ameambiwa yeye kwamba amefukuzwa kabisa shule. Sasa lengo langu kuu nilikuwa nataka niseme mimi kitu kimoja. Unapokuwa mwalimu unaweza ukamtoa mtoto shuleni, basi unatakiwa lazima na mimi unipe taarifa. Na mimi nilivyowachukua wale vijana nikawaleta moja kwa moja kwenye baraza la kata. Baada ya kuwapeleka baraza la kata, nikakaa nao na nikawaambia kila mtoto amwite mzazi wake niongee naye. Na kweli kilifanyika hiko, wakaitwa wazazi. Baada ya kuitwa wazazi, nikawa na wahoji mmoja baada ya mmoja. Hatimaye yake sasa nikaja kugundua, na hapo hapo niliita vile vile mwalimu wa nidhamu sekondari alikuja na mwalimu wa form 2 naye alikuja. Nikawaambia katika miongoni wa hawa watoto, hebu nataka mniambie nani ambaye mtoto mtukutu na nani ambaye sio mtukutu. Waliwaweka mafungu wakasema hawa ndio ambao tunaweza tukaendelea nao, bado ndo mara yao ya kwanza kupata hili tatizo, na hawa tumeshawafukuza shule, na huyu mmoja tumemwambia anaitwa Alichoge, huyu tumemueleza sisi kwamba aje mpaka siku ya mtihani. Baada ya kuniambia hivyo, mimi kwa sababu ilikuwa siku ya graduation ya shule ya Dr. Omari, shule ya Karume, ikabidi mimi nikawaacha pale wale, mimi ikabidi nikimbie shuleni kwenye graduation kwa sababu ndio nilikuwa mgeni rasmi ambaye alikuwa nimetakiwa mimi.
Na mheshimiwa diwani. Na kweli tulipofika kule huku nyuma nikawa nimewaacha, sasa bado anaendelea nao suspension. Nilivyowauliza akasema vijana wamechukuliwa wamepelekwa shuleni. Basi ndio ikawa imeishia hapo. Na nilivyorudi tena kumuuliza katibu wangu wa baraza la kata ambaye ndio nilikuwa nilimwachia wale watoto, akaniambia watoto wale tumeomba, tumewaambia wazazi wao wachukue warudishe shuleni, na akawa amerudishwa shuleni. Lengo langu kuu au rai yangu mimi nikiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa,
Kabla hujatoa rai, yanayosemwa kuhusiana na shule hiyo ni pamoja na watoto kuvuta bangi, kucheza kamari, kufanya ngono zembe, achilia mbali utoro ambao umeusema, lakini pia wanadaiwa wamekuwa wakabaji, wanapora vitu kati ya mwanafunzi mmoja na wengine na kupigana saa ingine.
ndio.
Hata walimu wamekuwa wanaogopa kutoa adhabu kwa wanafunzi kwa sababu watoto wale ni watukutu kupita maelezo. Haya ni ya kweli?
Hapana, lazima nikuambie kweli. Unapokuwa wanasema wale watoto wakabaji wanachukua mabegi ya watu kupora, unajua mtoto anapokuwa mdogo na hususan makamu kama yale watoto wadogo, unapokuwa wewe mwalimu unasema kwamba huyu mtoto mkabaji anapora, ile si kweli kwa mimi naweza kusema. Kwa sababu kama mtoto anapora, wajibu wao mimi kuniletea taarifa ili mimi niweze kuzifanyia kazi. Lakini sio mpaka mimi nimekamata mwenyekiti alafu wewe unakuja kuniambia wale watoto wanapora na wanakamata. Hapo naweza kusema kwamba hayo wanaosema mimi kwangu bado hawajafika. Na lingine, wale watoto baada nilivyokuwa nimewachukua pale, nilimwambia afisa ustawi, hili ni jukumu la kwako wewe na kuachia hawa watoto, nataka umuoji mtoto mmoja baada ya mmoja. Nini maana yake? Nimesema hivyo kwa sababu nilikuwa nataka yule afisa ustawi aongee nao watoto. Huenda kukaa kuna mambo makuu mawili. Unaweza kukuta mtoto labda mtukutu, labda huenda utukutu wake yule mtoto unatengenezwa na baadhi, aidha nyumbani kwa wazazi unatengenezwa baadhi, au mwalimu mwenyewe. Kwa sababu sidhani kama mtoto unakuwa unampiga unamfanya hivi, hawezi mtoto kukaa vizuri mpaka anakuwa anafikia analiogopa darasa. Kwa hiyo lazima niseme, yani kunachotakiwa tukae kikao, na mimi niliwaambia hapa, tukaeni kikao, tuwaiteni, twendeni shuleni tukakae nao wazazi pamoja na watoto wa shule, watueleze tatizo ni nini, ili liwe kama kutakuwa na tatizo lina uwezo kweli sisi kulifanyia tulifanyie. Lakini hii unavyokuwa wao wanasema watoto wanakaba, watoto sio wanafanya hivi, kwa kweli mimi kwangu hilo kukaba bado. Ila uvutaji wa bangi ni kweli. Na kwa nini uvutaji wa bangi pale? Kwa sababu ndani ya shule yetu ambaye katika mtaa wangu kuna shule kuu tatu. Kuna Dr. Omari, kuna Karume na kuna sekondari. Ukuta kule makaburini umedondoka. Kwa hiyo watoto pale ndio wanapofanya pale kupita na kwenda makaburini kufanya yale matatizo. Lakini endapo kama ule ukuta tutaweza kufunika vizuri, na mlinzi mmoja akakaa duka nini mlango huu na mlinzi mwingine akakaa mlango ule kule, sidhani kama watoto watakuwa wanapata mwanya wa kutoka. Na mimi kila siku napiga kelele watoto wa shule, nikimuona mtoto wa shule nje muda wa masomo awe na gate pass, ili na mimi nijiridhishe kwamba kweli mwalimu huyu mtoto kaomba na anakwenda nyumbani kunywa chai, ameomba au anarudi nyumbani kwa matatizo, lakini wanakuwa hawana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, umejiwekea utaratibu gani wa kukutana na wakuu wa hizi shule tatu katika mtaa wako ili kujua changamoto ambazo zipo kwa wanafunzi na kwa walimu wa hizo shule? Umejiwekea utaratibu gani?
Mimi utaratibu wangu wanatoka, na hata ukienda kwenye kitabu cha wageni pale utaniona mara kwa mara na kuwepo, na shule zote huwa naingia napata kuuliza mwalimu, hapa kuna tatizo gani? Mwalimu ananiambia hapa kuna hili na hili na hili na hili, na alifanyia kazi.
Kila baada ya muda gani? Wiki, mwezi, miezi?
Yaani mimi Jumatatu ambao watu wanakuwa wanatoka, kama Jumatatu nilivyokuwa walimu wanakaa meeting yao, na mimi Jumatatu nikikosa basi mpaka Jumatano Alhamisi lazima nifike shuleni. Na hata kipindi cha watoto wanafanya nini mitihani shule ya msingi, nilikwenda kabla ya mitihani. Baada ya kwenda nikakutana na mwalimu wa Dr. Omar, mwalimu mkuu, na nikamueleza je, kuna changamoto gani katika masuala ya watoto hawa, na akaniambia katika shule yangu ya Dr. Omar kuna wanafunzi wawili tu ambao ndio wanasumbua, na nikaomba majina yao, mmoja anaitwa Ibrahim Kesi na yule mwingine msichana jina lake kidogo limenitoka. Na nilivyomueleza mwalimu mkuu, mwalimu mkuu akaniambia bwana, tunashukuru kwa kuja, naomba ulifanyie kazi. Na nikatoka pale tena nikaenda Karume, nikamuona mwalimu mkuu kabla mtihani hujafanyika kesho. Je, nikamwambia je, changamoto gani? Naye akaniambia hapa kwangu kuna watoto zaidi ya wanne ambao Wananisumbua kwenye masuala ya mtihani. Kwa hiyo naomba siku ya kesho wafike. Na mimi nikafanya hivyo. Na nashukuru nimeelewana na mwalimu mkuu wa Karume, alikuwa akinipigia simu, watoto hao bado hawajafika. Na mimi kweli nachukua bodaboda nakimbia mpaka nafika majumbani kwao, ananiambia bwana nashukuru ameshafika, haina haja ya kwenda, rudi. Kwa hiyo ni mimi huwa na kawaida huwa naingia shuleni pasipo siku na bila tarehe ili kujua katika shule yangu. Ila kilio changu nalia, wanatoka watoto nje ya shuleni wanakwenda kule makaburini, ndio anawafundisha watoto wetu mpaka kufikia hali kama hii.
Kwanza nipongeze serikali kwa kujenga miundombinu ya shule, kusogeza huduma kwa wananchi karibu vizuri sana, shule tatu katika eneo moja.
Ndio.
Kitu kizuri. Lakini hamuoni kuwaweka watoto wa shule za msingi hizi Karume na Dr. Omar pamoja na sekondari hii ambao ni watu wazima ambao tayari wameshaanza matukio. Tunasikia mwaka fulani kuna binti alitoa mimba mle ndani chooni. Hamuoni mnakijenga kizazi kingine kabisa kwa watoto wa shule ya msingi ambao hawajui chochote?
Nashukuru sana. Tena hilo swala nakumbuka mimi hata kwenye kikao tulichokaa na bodi ya shule ya sekondari nilimwambia mimi mwalimu mkuu, hebu jaribu kukaa na wenye nini walimu wakuu wenzio, kwa sababu unakuja kukuta shule sehemu moja ina shule zaidi ya tatu. Mimi nikawaambia tufanye kitu kimoja. Hii Dr. Omar na Karume haikufaa kuwa shule mbili, ilitakiwa hii Dr. Omar iungane na Karume, ikiwezekana badala ya kujenga madarasa vibanda wajenge madarasa ya kupanda juu ili iwe sehemu moja, alafu upigwe uzio ambayo watoto wa sekondari wasikutane na watoto wa msingi. Na nilimwambia mimi mwalimu, na hata kwenye kitabu changu cha notes ambayo nilikuwa niliweka ile kama taarifa na nilifanyia kazi, mwalimu mkuu akaniambia, na kwenye kikao cha ODC nishawahi kuitoa. Jamani, mimi nilikuwa naomba kwa nini Dr. Omar isivunjwe ikawekwa Karume, alafu ikiwezekana kama kutakuwepo na shule hata ile ya sekondari nini shule ya msingi Mianzini, wakitazama kati ya Mianzini na nini ambapo hapa kuna sekondari, basi na kule angeenda kwa sekondari form 1 mpaka form 4 ikawa shule ya msingi sekondari, form 5 form 6 na kuendelea ikawa kule Mianzini. Lakini kwa sababu nilivyokuwa nimelitoa lile, wakaniona kama labda mimi kwa nini nasema vile, kumbe mimi nilikuwa nina upeo wa kuona mbali. Lengo langu nilikuwa nataka nijue hili lilokuwa nimelisema hili, je, wenzangu watanisaidia vipi kimawazo? Lakini kwa kweli sikupata ushirikiano.
Unakiri mbele yetu kwamba matukio ya uvutaji bangi yapo, na unakiri mbele yetu kwamba ni kweli kuna tukio la utoaji wa mimba au binti kutoa mimba chooni liliwahi kutokea. Mnaangalia kwa jicho gani matukio haya makubwa ambayo kimaadili yanamomonyosha maadili ya vijana wetu?
Nashukuru sana. Yaani kwa kweli mimi ni mwenyekiti mmoja ambaye huwa sipinga, mimi siingiliani na mtu. Mimi ni mwenyekiti ni mkali sana, na ukali wangu ndio unanifanya na kuwa sina rafiki. Na nakiri kweli kuna mtoto alishawahi kutoa mimba na akamtumbukiza mtoto chooni, hilo wala sio la uongo. Kweli kabisa. Na ndio maana mimi ni na operation yangu inaitwa Kata Umeme, ambaye kuna juzi hapa nilipita na walinzi wangu tukamkuta mwanafunzi wa shule ya sekondari usiku wa manane majira ya saa 9 amepanda kwenye gari ya mtu ambaye yule jamaa ndio tulikuwa tunajaribu kumuuliza. Katika kumpeleleza tumepewa jina lake yule mtu yuko na mtoto wa form 4. Tukauliza ana huyo mtoto mbona mdogo anaingia mule? Na kweli katika kufuatilia tukamkuta kweli yule kijana ameingizwa mule. Tukajaribu kugonga dirisha kwa yule bwana, baada ya kuona sisi tumesimama tumezunguka gari, tukamuoja. Alivyoona tunamuoji sana, alichofanya kuwasha gari kukimbia. Kukimbia kwake sisi hakuja tusumbua, kwa sababu alikimbia na yule mtoto wa shule. Sisi tukatoka mguu mosi mguu pili mpaka ile saa 9 usiku tukaenda mpaka nyumbani kwa yule mtoto. Na kweli nikawaita wazazi wake, wazazi walikuwa wamelala, hawajui kumbe yule mtoto usiku anatoka na kuna mwanamume mkubwa kabisa mtu mzima anakuja na gari anamchukua yule kijana. Sisi tukasema hapana, leo lazima tujue humu ndani analala au halali.
Ni mtoto wa kike wa kiume?
Mtoto wa kike. Na kweli akatoka mama yake mzazi, akatoka na baba yake na bibi yake ndo analala naye. Kumbe bibi akimkuta amelala kapitiwa na usingizi, yeye anatoka kwenda kufanya ngono. Tulichokifanya sisi tukasema saa hizi ni usiku, tumegonga ndani ya nyumba hii na huyu kijana hayupo. Tukasema basi sisi kesho asubuhi tutarudi tena mpaka atuambie yule mtoto nani anayetembea naye. Na kweli na walinzi wangu ulinzi shirikishi ambaye chini ya Kamanda Roja pamoja na Kamanda Chidi, asubuhi walikwenda. Siku hiyo kulikuwa kuna mkuu wa mkoa ametembelea kwenye mtaa wangu kata Makurumla, Amos Makalla. Lakini sikatika tamani, kawaambia nendeni mkamkamate mtoto, mchukueni na baba yake na mama yake, mpelekeni kituo cha polisi. Na tulifanya hivyo.
Na walikwenda kweli kituo cha polisi. Baada ya kwenda kituo cha polisi, yule mtoto akabanwa na akasema kweli yule bwana, yule baba huwa anakuja usiku ananichukua, na akisha kunichukua anakwenda na mimi kunitumia, akishakumaliza kunitumia tayari, na yule baba akisha kunitumia anarudisha pale, ananipa tu hela. Mimi naona hela ni nyingi, lakini ndio hela nakwenda kutumia shuleni.
Kiasi gani?
Anapewa hela kuanzia shilingi 50,000 mpaka 30,000, na simu inasemekana anayo, kanunuliwa na huyo mwanaume. Na tumefanya upelelezi wetu. Baada ya kufanya upelelezi wetu, tukaenda tukambaini kwamba anayemchukua yule mtoto kwa jina tumemhifadhi mpaka nyumbani kwake tunapajua. Lakini baada ya kusikia tunafanya upelelezi kufika pale kwake, kwa sababu upelelezi una elimu, sisi tulikwenda pasipokuwa na elimu, lakini tulifanikiwa na tukamuona kweli yule bwana mule ndo nyumbani kwake, na ile gari yake tuliipiga picha, plate number ya gari tunayo. Na kuna siku moja tuliikuta pale gari tukawa tunamvizia. Baada ya kutuona sisi tuko pale, kweli kaingia kwenye gari kaondoka zake, na mpaka leo hii inasemekana amesafiri, lakini maskani yake iko pale pale kwa ule mtoto. Kumbe wanakaa barazani kufanya kama magereji, matokeo yake wanawarubuni watoto wetu wa kike wa shuleni, wanakwenda kuwafanyisha ngono zembe. Tulitoka sisi tukaenda tukampeleka hospitali yule. Baada ya kupelekwa hospitali, alikwenda akapimwa yule mtoto wa kike. Baada ya kupimwa, kwa kweli tumemkuta haikuwa vizuri, ameharibika. Na tukisema sasa tumseme kilichomkuta kwenye afya nini, tunaweza tukawa kama tunamnyanyapaa, lakini kwa kweli yule kijana wa kike ameumia.
Kesi ngapi ziko polisi mpaka sasa kuhusiana na wanafunzi wa shule ya sekondari Makurumla?
Nashukuru ndugu mtangazaji, kesi zilizokuwepo polisi mpaka dakika hii kuna ya huyu mtoto, idadi ziko kama mbili hivi, ya wale juzi nimeanza na huyu mtoto.
Taja tu idadi. Hao ambao wanahusika na uvutaji wa bangi, hakuna kesi ambayo inawahusu polisi.
Polisi na wahusu. Ila kuna kitu kimoja silisemei vibaya jeshi la polisi, silisemei vibaya jeshi la polisi, ila tangu kilivyoundwa PJ polisi jamii, yani kama jeshi la polisi limekuwa sasa hivi limesha achiwa kwamba wanafanya mambo yao, hata huku mitaani kurudi na kuwa ngumu. Tangu sisi tupate sasa hivi huku kuwa walinzi shirikishi, basi vitu vyetu tufanye sisi. Yani wao kama wamekuwa sasa hivi hii kwenye mitaa wao haiwahusu. Kwa hiyo hili ni tatizo. Yani hata ukiwa unasema tufanyeni patrol, basi tufanyeni 1 2 3, unakuja kukuta kuna ugumu fulani. Sasa siwezi kusema kama nawasemea vibaya jeshi la polisi, lakini ushirikiano unakuwa mdogo. Zamani jeshi la polisi lilikuwa linakuja linatusaidia. Wakati hapa alikuwepo polisi kata Ima, tulikuwa tunakamata sana. Lakini sasa hivi tangu ile bwana kidogo awe kwenye udereva ule, imekuwa ngumu kukamata. Lakini tunajitahidi sana, na unakuja kukuta kwanza, mimi nina kitu kimoja, huwa ninapokuwa namkamata mtoto wa shule huwa sina tabia ya kusema kwamba nimkamate nimpeleke wapi polisi. Kwanza mimi ni mzazi, huwa najaribu kuangalia mtoto kama huyu ninapokuwa namchukua nampeleka polisi, natengeneza nini? Natengeneza usugu au uwiano gani natengeneza? Kwa hiyo mimi najaribu lingine kulimaliza mimi kama mwenyekiti, najaribu kulimaliza mimi kama mzazi, na wanaendelea na shule. Hilo ndio ninalokuwa nikifanya. Sasa sijajua kama kwenye nini katika masuala ya kisheria huwa nafanya makosa au vipi, lakini ni lazima nakamata, na wengine naonya humu humu na wamalizana na humu humu kwenye ofisi, na wanakwenda wanaendelea vizuri shuleni. Sasa kama naweza nikaweza nikaondoa mlindikano kule polisi na maliza humu, na naapa kila mtu, na baadhi yao nawaambia kama nyinyi wengine mwe mnakwenda kuripoti, mkenda shuleni andikeni nini kitabu, na mkenda pale kata andikeni kitabu kile kule. Unakwenda asubuhi shuleni, jioni wakati wa kutoka unakwenda pale kata unasaini, ili kuangalia hali inayokwenda hivi. Najaribu kubalance kadri ya uwezo wangu naweza kufanya.
Asante mwenyekiti.
Ila lengo langu moja nilikuwa naomba rai, samahani sana kama nitakuwa nakosea. Rai yangu mimi nilikuwa nataka niseme kitu kimoja, nilikuwa natoa, naomba Wizara ya Elimu ambayo walikuwepo juu wamezisahau sana shule zao ambazo ndio zinazotoa watoto kuwa mawaziri mpaka na wao kuwa marais kupitia hizi, kwa sababu kungekuwa kuna mtizamo gani? Mimi nilikuwa nimeona kama kungekuwa kuna uwezekano wangekuwa Wizara ya Elimu wanashuka chini kuja kukaa kuwapa elimu walimu. Sisemi na wasema vibaya walimu, wawape elimu, kwa sababu mwalimu unapokuwa unamwambia mwanafunzi rudi nyumbani uje kufanya mtihani mwezi wa 11, sasa sidhani kama unajenga nyumbani kuko salama, nyumbani kuko salama, kwa sababu wewe ukiwa kama mwalimu unatakiwa umwite mzazi, uniite na mimi, Tunakaa tunaongea swala la watoto, kwa sababu kufukuza mtoto sio kujenga. Na unapokuwa unamfukuza mtoto kipindi cha kumaliza shule, sidhani kama unamtengenezea future. Mimi nimekwenda shuleni nimeambiwa kwamba kuna mwanafunzi hata namba kupata hawezi kufanya mtihani. Nikajaribu kuuliza kwa nini inakuwa hivi, lakini nimesema kwa sababu tumechelewa. Labda kauli yetu mbiu tumesema hapa sasa hivi tunahakikisha form 1 watakaoanza 2021 kwenda 22 tunahakikisha tutakuwa na operation yetu ambayo inaitwa kata upepo. Hiyo nadhani tukikaa nayo kuanzia form 1 hatutakuwa na mtoto hata mmoja anayevuta bange na uporaji kama hao wanavyosema. Namuomba waziri wa elimu kama ananisikia, katibu wake wa elimu wilaya, mkoa, taifa, afanye kila inavyowezekana atuzibie ule uzio wetu wa ule shuleni kule, ili tuondoe watoto wetu kukaa nje, kwa sababu kama tutauziba ule uzio kule makaburini hakutokuwa na watoto ambao wanakaa kule kuvuta bangi, lakini wanatoka wanakwenda kule wanavuta bangi wanarudi.
Fafanua hii nani operation kata upepo ni nini kwa kifupi?
Operation kata upepo, yani tumetengeneza, yani maana yani tunapokuwa tunaingia kata, yani hatujui ni mwanafunzi wala hatujui huyu anasoma. Tukikukuta na wanafunzi na wewe vile vile utawajibika kulingana na kwa nini unakaa na wanafunzi, na ikiwa wewe sio mwanafunzi. Ndio kata upepo, ina maana operation inakuwa ni moja tu, kukamata na kupeleka shuleni kama tumeanza nayo sasa hivi.
Shukran.
Asante bwana.
Baada ya kumsikiliza mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Kimamba, sasa tunakwenda kupata simulizi kwa mama wa binti ambaye inadaiwa ana mahusiano na mwanaume mmoja ambaye amekuwa akikutana naye kila siku usiku wa manane, na mwanaume huyo amekuwa akimuhonga pesa kwa mujibu wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa shilingi 30,000 mpaka shilingi 50,000. Ukweli wa taarifa hii uko vipi? Tukiendelea kuliangazia tukio la madudu yanayosemwa katika shule ya sekondari ya Makurumla ambayo iko chini ya manispaa ya Ubungo. Tuanze tukazungumze na wazazi wa binti huyo. Uchunguzi wetu katika tukio hili umetufikisha nyumbani kwa Mama Kidawa. Mama Kidawa ni jina bandia, sio jina lake halisi. Mtoto wake wa kike ambaye ni mmoja kati ya watoto ambao wanasoma katika shule ya sekondari Makurumla, inadaiwa amekuwa na mahusiano na mwanaume mmoja ambaye jina lake kwa sasa tunalihifadhi. Tumefika hapa kujua mengi kwa sababu mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu akishirikiana na polisi shirikishi katika mtaa huu walifanikiwa kumkuta baba ambaye jina lake tunalihifadhi akiwa usiku wa manane na binti wa Mama Kidawa. Nini ambacho anakifahamu Mama Kidawa ambaye tunaambiwa tukio hili sasa hivi liko kituo cha polisi likishughulikiwa vizuri? Tumsikilize Mama Kidawa.
Walikuja usiku mida kama saa 8 wakatugongea, tukatoka nje. Akaniuliza vipi Kidawa yupo? Nikamwambia hayupo, nimeangalia ndani sijamuona. Ndo akasema tumemuona huko nje yuko na mtu kwenye gari. Nikabidi mimi nitoke nimwamshe babake. Nikamwambia njoo asikilize hapa, hawa sungusungu wamekuja. Alipotoka alivyowasikiliza, ikabidi tena tulivyotoka nje yule bwana amekimbia na ile gari akawa hayupo. Unaona? Baadaye mida kama kwenye saa 9 hivi huyu binti ndo akawa amerudi.
Saa 9 usiku.
Saa 9 usiku ndo akawa amerudishwa na bajaji, sio tena na gari ya yule mtu. Amerudi na bajaji. Ndio arudi na bajaji, asubuhi yake ndo tukatoka hapa, ikabidi tukaenda kituo cha polisi Mianzini. Tulipofika Mianzini ndo tukaelezea kama ilivyokuwa. Na mwenyewe ikabidi ahojiwe. Alivyohojiwa ndo akasema kweli nilikuwa naye na mahusiano naye. Na kwa muda gani, akataja kama alivyotaja mwaka mmoja hivyo na nusu ana mahusiano naye, na ashawahi kuingiliana naye kimwili. Mwenyewe kasema ndio, ashaniingilia kama mara 4 hivi kimwili, akatamka mbele ya serikali pale. Ndio kichoendelea hapo, nikamwambia mimi nitoke nje, ndo mengine akawepo babake, hayo mengine ndo sikuyajua tena.
Usiku wa manane Kidawa anawezaje kutoka bila wazazi kufahamu kama mtoto yuko ndani au hayupo?
Yaani yeye ni analala chumba cha huko, yaani anavizia ile kama baba kasharudi kazini, kashaingia ndani. Najua saa hizi baba hii ni saa 8 kashachoka, hawezi kutoka nje na watoto watakuwa wameshalala. Yaani kama anajiba anatoroka kwa sababu ni chumba anacholala ni cho huko kinachofuata.
Kidawa yuko kidato cha 4 sasa, ana mtihani wa taifa. Mnamwandaje kwa ajili ya kwenda kufanya huo mtihani na kipindi hiki na haya ambayo yanatokea ya kukutwa anaruka usiku juu ya dari, anatoka na kwenda kukutana na huyo boyfriend wake?
Sisi tumeandaa kama ni michango nini tumeshalipa na kila kitu ili mtoto wetu aende akafanye nini? Akafanye mtihani. Kwa sababu hatukujua kama ana mahusiano kama hayo. Tumekuja kujua baada ya kumuona huko sungusungu. Na ndio maana hata sisi tukataharuki. Kwa sababu ni analala chumba cha huko. Na anavizia babake akisharudi ndo anatoka. Lakini muda anakaa na mimi hapa hawezi kutoka sana, najua saa hizi mama anapilika pilika. Lakini ikifika saa 8 ndio bwana anamfuata na gari ndo anaondoka naye. Sasa saa 8 ni muda mwingi, mtu kashatoka kazini na kashalala.
Kidawa ni mtoto wako wangapi
Ni mtoto wangu wa 4
kati ya watoto
kati ya watoto 6.
wengine hawa watano wako wapi?
Wapo. Ana kakake mmoja anakaa Moshi, kakake mmoja yuko hapa hapa kaenda kazini, na dadake mkubwa yuko hapo nje ambaye ameolewa. Na yeye ndo hivyo anasoma, afu na mwingine pia mvulana naye anasoma sasa hivi kwa darasa la 6, afu na kingine kina miaka 2.5.
Baada ya kugundua sasa kwamba Kidawa usiku waga anatoka wakati wewe umelala ndani na anakwenda nje kwa wanaume, ulikutana na Kidawa na kuzungumza naye baada ya hapo?
Nikakutana naye nikazungumza naye, nikamwambia huu mchezo unaifanya unaona unatutia aibu, kwa nini unafanya vitu kama hivi? Na unapotoka usiku unajibaje ukipata tatizo huko nani atakujua kama wewe huko umekufa au umeoza? Utajua nani ulikuwa naye? Kwa nini unafanya vitu vya ajabu? Tulivyomuoja akanyamaza kimya, kujibu chochote. Ndio ikabidi tena tukampeleka huko polisi, ndio akaenda kusema yote, ndio kule akasema, akazungumza.
Baada ya vipimo pale hospitalini Magomeni, madaktari wamegundua afya yake ikoje?
Baada ya vipimo ameniambia huyu yuko vizuri, ila kwa sasa hivi kwa vipimo vya HIV hatuviwezi kuviona kwa haraka haraka. Kwa hiyo akae tena mpaka mwezi wa 10. Tarehe ndo nimesahau kidogo, inabidi ndo mlete tena tumpime tena. Lakini kwa sasa hivi ni ana UTI, akamchoma sindano akampa na vidonge vya UTI.
Kuna kitu ambacho umejifunza kupitia tukio hili kwa mtoto wako Kidawa?
Kuna kitu ambacho nimejifunza.
Kitu gani?
Yaani nimejifunza, yaani unapokaa na mtoto wa kike, kwa sababu nimekaa na mtoto wangu wa kwanza wa kike mpaka kaolewa sijaona mambo kama haya. Unaona? Kama soma shule, kamaliza shule, alivyomaliza hakuendelea tena na masomo, lakini akapata mchumba, kaolewa na mpaka sasa hivi yuko kwenye ndoa yake. Sikuweza kuona vituko kama anavyovifanya huyu. Sasa huyu sasa hivi anakuwa ni kama katutaimu akili fulani wazazi wake.
Maelezo ya Mama Kidawa baada ya kumtembelea nyumbani kwake kuhusiana na tukio kwamba mtoto wake amekuwa na mahusiano na mwanaume mwingine ambaye jina lake tunaendelea kuweka kwenye mabano. Tutamtafuta mwanaume huyu naye ili tujue ukweli na kwa nini anajenga mahusiano na watoto na sheria zinasemaje baada ya kukutwa red-handed na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kimamba akiwa zero distance na binti ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari Makurumla.